Kwa hiyo umesema umekuja kuimba wimbo wa maumivu.
Naam.
Umesema umeachwa na umekuja kuimba wimbo wa maumivu, si ndio?
Ndio.
Basi tuimbe wimbo wa maumivu.
Maana niimbe saizi?
Sasa uimbe saa ngapi babu? Wewe kwani kilichokuleta hapa ni nini studio mkuu? Si tumekuja kuimba, tunaelekezana muda mrefu. Imba basi huo wimbo wa maumivu. Tuanze.
Samani, nimtaje na huyo mwanamke aliyeniacha, nimtaje hapa hapa na sababu zote
Mtaje ikiwezekana. Yaani beba uhusika, beba uhusika.
na wazazi waliomzaa.
Bro, hebu tuimbe kwanza. Anza kuimba.
Asha, unanitesa, umeniacha kipindi ambacho mimi nakuita.
Bro, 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 hey bro. Nini sasa hicho unakifanya?
Umesema niimbe.
Umesema unaimba wimbo wa maumivu. Mimi ninachotarajia umo uimbe uweke hisia. Sasa mbona unaimba kama unapayuka tu? Feeling, imba kwa feeling, unaelewa hisia, teka hisia za watu. Weka uhusika umo. Wewe umeachwa kweli wewe?
Macho ndio.
Ni kuimba kwa feeling. Imba mtu imba ikiwezekana machozi yatoke babu.
Machozi yatoke. Haya. Aya, umeniacha.
Bro, bro, you are, bro, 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 you are not serious bro. You are not serious. You are not. Mbona sioni machozi, sioni huzuni, sioni feeling humo.
Ah, okay, samani, samani. Kocha, eti kocha producer. Nilikuwa naomba unikatie vitunguu, machozi hayatoki.
Tunaposema machozi namaanisha mtu anayesikiliza apate machozi. Fikiria ile situation yako ya kuachwa afu iweke kwenye wimbo, imba kwa hisia kubwa.
Ah, inamaanisha nifikirie kwanza ile situation niliyoachwa.
Afu ukishafikiria kusanya yale maumivu yaweke kwenye wimbo. Imba kwa hisia, imba kwa feeling.
Ah, sa inamaanisha nifikirie alafu ndo niimbe kwa feeling.
Yeah, exactly.
Sa
Unafanya nini sasa bro?
umesema nifikirie vile vitu nilivyoachwa alafu niimbe.